Kwenye ibada tunakuja kwenye graduation, si ndio? Kama kina mama mpo basi tungesikia vigelegele vingi kwa utukufu wa Bwana Yesu. Nimesikia vigelegele vya kina mama wachache sana. Kina mama kama mpo, tumia sauti yako kwa utukufu wa Bwana Yesu. Piga vigelegele. Sasa ni zamu ya kina baba kuwafunika kina mama. Sisi tutapiga miluzi. Andaa mdomo wako vizuri. Kwa utukufu wa Bwana Yesu, kina baba wote piga miluzi. Sasa wengine kupiga miluzi hawawezi, walichopiga wanajua wao. Sasa tunachanganya sauti, kina mama kina baba, tumia sauti yako. Unaweza kupiga mluzi, unaweza kupiga naita yowe, sijui ngolo, chochote fanya kwa utukufu wa Bwana Yesu. 1, 2, 3, piga kelele kwa ajili ya Bwana Yesu. Asante sana. Mbarikiwe sana. Tunaomba viti kama safu tatu hivi, viti 27 kwa ajili ya wahitimu wetu wa leo. Katikati hapa, hapa na hapa. Safu tatu nafikiri zitatosha. Wahudumu nisaidieni basi kuona kama viti vitatosha. Safu tatu watu 27. Wakati wameenda kuvaa majoho, tutaanza na maandamano kutoka kwenye jiwe la msingi hapo nje, tutakuwa tunaingia hapa. Mmejiandaa kwa ajili ya kuwapokea na kuwapongeza? Wangapi wamejiandaa kwa ajili ya kuwapokea na kuwapongeza? Wangapi inawauma, wanaona wivu, wanaona donge? Ikikuuma ukiona wivu, ukiona donge, unachukua hatua na wewe unaenda kusoma, si ndio? Si ndio? Okay, lakini pia kwa mujibu wa mafundi mitambo anasema hii iko live YouTube. Kwa hiyo popote pale ambapo una marafiki zako na ndugu zako, unaruhusiwa kuambia kwamba sasa tunaendelea, tuko live YouTube kwa ajili ya kuwatazama ndugu zetu ambao Mungu amewapa neema ya leo kugraduate, kupata diploma. Kwa hiyo na sisi ambao bado tunaruhusiwa kujiongeza, si ndio? Wangapi wanatamani kujiongeza hapa pia? Wachache. Wangapi hamtamani kabisa? Yaani mnasema sitaki hiyo mambo kabisa. Wangapi wanatamani tupunge mikono namna hii? Neema ya Mungu inatosha kutufikia wote na sisi tukafikia hapo. Kwa hiyo niombe timu ya kusifu na kuabudu, praise and worship, tuje hapa mbele. Sasa kwa kuwa tumetoka kwenye ibada, mtuchangamshe kidogo, tupige hata sebene fulani hivi. Tumetoka kwenye ibada ili kidogo mtubadilishe, tuone tuko kwenye kitu kingine tena ndani ya ibada, au sio? Kwa majina mimi naitwa MC Kaka Mtumishi. Kaka Mtumishi, leo niko hapa kwa ajili ya jambo hili ambalo Mungu ametupa neema.
Hallelujah.
Karibuni waimbaji. Sasa kwa sababu tumetoka kwenye ibada, si tusimame tucheze au mnaonaje?
Hallelujah.
Sasa tunawasimamisha wale tu ambao miguu yao ni mizima na wana neema ya Mungu leo. Tusimame wakati tunaendelea kuwapokea ndugu zetu. Tuimbe na mimi tufurahi kidogo. Praise tu. Twende kidogo.
Mungu mwema, umwema, Mungu mwema, umwema kwangu we. Umwema, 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 Mungu mwema, umwema, umwema, Mungu mwema, umwema, Mungu mwema. Mungu mwema, umwema, Mungu mwema, umwema kwangu we. Umwema, umwema, Mungu mwema, umwema, umwema,
Asante, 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 asante.
Mungu mwema.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaimba utafikiri, yani anafikiria si vikoba, sijui vidude gani huko vinamsumbua kichwani mwake. Jamani nini? Tuko nyumbani kwa Bwana, si ndio? Tuko nyumbani kwa Bwana, si ndio? Hebu nataka kwanza mtu akinanda gusa kwanza ya Mungu yu mwema. Igusa kwanza peke yako. Gusa kwanza namna hiyo. Gusa namna. Twende namna hiyo. Tulia hapa, tulia hapa, tulia hapa, tulia hapa. Mtu Damu upo? Gusa kwanza hapo tukuone namna hiyo. Twende. Twende namna hiyo, mtu wa bezi uko hapo. Twende namna hiyo. Twende namna hiyo. Twende kinanda pia. Nisikie vigelegele na makofi. Twende.
Mungu mwema, unaweza.
Weka makofi mengi namna hiyo.
Mungu mwema, mwema kwangu wewe. Mwema, mwema, Mungu mwema, mwema,
Piga makofi mengi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Sasa wahitimu wetu tumewaruhusu wakavae majoho ili waje hapa ndani kwa maandamano. Sasa wamepotelea kusikojulikana. Wahudumu kama mpo, naomba tafadhali sana mtuangalizie ndugu zetu. Wako tayari au bado? Wako tayari au bado? Wako tayari. Karibu basi, wana wimbo maalum kwa ajili ya kuingia katika mahali hapa. Karibuni sana wahitimu wetu, wahudumu, wapeni njia, wapeni nafasi hapo wahitimu wanapoingia. Sisi ruksa kuwashangilia, kuwapigia makofi, ila usizuie njia ili kamera iweze kuchukua matukio vizuri. Wahudumu, tengenezeni njia hapo vizuri ili wanapokuja kamera ziweze kuwanasa vizuri zaidi. Karibuni timu ya Praise and Worship kwa wimbo wao maalum ambao wameandaa wanapokuwa wanaingia hapa.
Mungu mwema, umetenda mema, moyo wangu mtukuze Bwana.
Mungu mwema, umetenda mema, moyo wangu wamtukuza Bwana.
Mungu mwema, umetenda mema, moyo wangu mtukuze.
Mungu mwema,
Haya, wahitimu nao wanasema wimbo huo huo ila uende chap chap.
Mungu mwema, umetenda mema, moyo wangu mtukuze Bwana.
Mungu mwema, umetenda mema, moyo wangu wamtukuza Bwana.
Mungu mwema, umetenda mema, moyo wangu mtukuze Bwana.
Mungu mwema, umetenda mema, moyo wangu wamtukuza Bwana.
Umetenda mema. Mungu mwema, umetenda mema, moyo wangu mtukuze Bwana.
Mungu mwema, umetenda mema, moyo wangu umtukuze Bwana.
Umetenda mema. Mungu mwema, umetenda mema, moyo wangu mtukuze Bwana.
Mungu mwema, umetenda mema, moyo wangu umtukuze Bwana.
Umetenda mema. Mungu mwema, umetenda mema,
Hujapendeza? Kwani tukiwapigia makofi na vigelegele kuna ubaya? Kuna jamaa alikuwa hapa mbele anacheza kweli kweli, huyu hapa huyu. Alafu ni mrefu kuliko wote hapo. Hebu tuwapigie makofi tena na vigelegele ndugu zetu hao. Hongereni sana, ilibidi kwanza mje hapa mbele ili ipatikane picha nzuri kwa ajili yenu katika madhabahu nzuri kabisa. Lakini kwa heshima pia ni mwenyewe mtumishi wa Mungu basi Prophet Bruno. Uje hata hapa basi tupate picha moja na wahitimu wako namna hiyo. Uje hapa baba mchungaji katikati yao. Twende DJ wangu namna hiyo. Watu wa praise twende namna hiyo. Hapo sasa. Hebu cheza na prophet. Aha. Cheza kibosi namna hiyo.
Peleka, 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 peleka sifa kwa Bwana. Peleka, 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 peleka sifa kwa Yahweh. Peleka, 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 peleka sifa kwa Bwana. Peleka, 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 peleka sifa kwa Yahweh. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana.
Ongeza makofi mengi na vigelegele kwa ajili yao tena. Sasa washarika sisi washiriki wote wapo, nyosha mikono juu namna hii. Kasoro wao tu, ninyi tu, sisi wote tunanyosha mikono juu namna hiyo. Hivyo nyosha mikono kama una mikono, lakini kama huna mikono usinyoshe. Kama una mikono nyosha hapo, ili kama hauna tumuombe prophet afanye kitu sasa hivi. Nyosha mikono namna kwa ajili yao. Alafu ninyi naomba muweke hivi mikono yenu. Muweke hivi, au sio? Kwa imani sisi praise and worship, wabarikiwe mpaka washangae. Twende namna hiyo kwa sisi. Tuwabariki namna hiyo.
Barikiwe mpaka ushangae. Ubarikiwe mpaka ushangae. Lelelelelele.
Ubarikiwe mpaka ushangae. Ubarikiwe mpaka ushangae. Ubarikiwe mpaka ushangae. Ubarikiwe mpaka ushangae. Ubarikiwe mpaka ushangae.
Haleluya. Basi tukuruhusu baba uende ukakae. Lakini pia niombe ninyi washiriki wote muweze pia kukaa katika viti hivyo hapo mbele. Ni kwa ajili yenu. Karibuni muweze kukaa. Praise, wapeleke hapo.
Ubarikiwe mpaka ushangae. Ubarikiwe mpaka ushangae. Ubarikiwe. Ubarikiwe mama. Ubarikiwe. Ubarikiwe. Ubarikiwe.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeanza kusinzia au sio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tumeambiwa hivi viti vina utaratibu wa kukaa, kwa hiyo naomba basi wale wahudumu wekeni utaratibu vizuri haraka sana ili twende na ratiba. Wakati huo ratiba yetu inayofuata itakuwa ni kufungua kwa maombi. Na atakaye tufungulie kwa maombi ni mchungaji msaidizi. Kwa hiyo mchungaji msaidizi, popote pale ulipo unaendelea kujiandaa, nitakuita hivi punde ndugu zetu wakiwa wameshakaa kwenye viti vyao. Kuona wivu jamani sio jambo baya, au sio? Ila usione wivu mbaya. Ona wivu alafu tamani kwamba na mimi majira kama haya mwakani Mungu usiniache. Si ndio? Nipe kuvuka na mimi. Kwani nini bwana? Nani apendi kuning'iniza hivyo vitu hapa? Nani apendi kuning'iniza? Kuna kitu fulani hivi. Mko tayari? Watu wa praise worship dakika moja wakati wanakaa sawa hapo.
Barikiwe mpaka ushangae. Barikiwe mpaka ushangae.
Tuendelee kutafutiwa sehemu ya kukaa. Basi kwa heshima kubwa kabisa, kwanza nikushukuru Prophet Bruno, baba yetu wa kiroho, kwa ajili ya tukio la leo, na asante sana kwa kuniteua mimi kuja kusimama mbele ya madhabahu hii tukufu. Mungu akubariki sana. Na bila kupoteza muda, umeniambia niende haraka vile nitakavyoweza. Naomba basi nimlete mchungaji msaidizi kwa ajili ya kufungua kwa maombi. Karibu. Praise, kazi yenu ni chap chap. Nikimwita mtu chap chap unamleta. Kumbe shafika.
Amen. Tuombe. Baba Mtakatifu, asante kwa sababu ya mchana wa leo, asante kwa sababu ya nguvu zako, asante kwa sababu ya utukufu wa jina lako, asante kwa sababu ya kinachoendelea hapa. Baba, ninaomba sasa hivi tunapokwenda kuanza shughuli hii, neema yako iwe juu yetu kupitia jina la Yesu Kristo. Baba, kwa mafuta yaliyo juu ya baba yangu uliyemweka mahali hapa, nguvu zako zikaonekane, uweza wako ukadhihirike, na kila jambo linalotendeka likatendeke kwa utukufu wako kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.
Makofi tena kwa mchungaji msaidizi kwa maombi mazuri. Asante sana. Bila kupoteza muda basi naomba sasa tumlete Prophet Bruno kwa ajili ya makaribisho. Yeye atakuwa na maneno machache kwa ajili ya ukaribisho. Tuko hapa kwa ajili gani na nini kinachofuata? Praise and worship. Tumlete baba.
Barikiwe, barikiwe.
Mpaka ushangae, abarikiwe mpaka ushangae, abarikiwe mpaka ushangae.
Baba yetu we, barikiwe.
Jose, karibu baba.
Amen. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sauti hiyo jamani imeenda. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninapenda kuwakaribisha watu wote kujumuika pamoja na sisi kwenye mahafali haya ya 10 na mahafali ya 10 ya Shalom Bible College ama chuo cha Shalom Bible College. Haya ni mahafali ya 10 na tunakukaribisha sana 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 wewe ambaye umekuja kujumuika pamoja na sisi, na bila shaka baada ya hawa wewe utakuwa muhitimu utakayefuata wa mahafali ya 11. Haleluya. Wageni wetu tunawakaribisha sana. Mungu akubariki sana sana sana. Karibuni sana, ujisikie huko nyumbani, ufurahie pamoja na sisi. Amen. Karibuni sana.
Baba umemaliza?
Nimemaliza.
Short and clear. Makofi kwa ajili ya baba, kwa ajili ya utangulizi mzuri. Mungu akubariki sana. Hebu mrudisheni baba pale.
Abarikiwe mpaka ushangae, abarikiwe mpaka ushangae, abarikiwe.
Asante sana. Basi bila kupoteza muda niombe timu ya kusifu na kuabudu wimbo moja kwa dakika 3 tunapojiweka sawa. Unaruhusiwa kucheza.
Shangilia, shangilia, piga kelele kwa Bwana, shangilia, piga kelele, shangilia, msifu Bwana,
Asante sana. Mnaruhusiwa kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa baba yetu sana, mpendwa wetu Prophet Bruno, ni wakati ambao sasa tunataka zawadi mbalimbali zitolewe, na tunatamani sasa kumuinua mkuu wetu wa chuo ambaye pia kwa nafasi yake yeye ni kama mgeni rasmi pia. Kwa hiyo niombe sana baba yetu mkuu wa chuo mpendwa wetu uweze kusimama na kuja hapa. Praise and worship, tumlete baba.
Shangilia, piga kelele, shangilia. Sijasikia vigelegele, sijasikia vigelegele. Sifu Bwana wa mabwana, wa mabwana.
Asante. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayawi hayawi.
Yamekuwa.
Tukae. Tunamshukuru Mungu sana kwamba tumefikia nafasi nzuri ya kuhitimisha wanachuo kama 34 hivi kwa stashahada ya Biblia na theolojia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika masomo yetu tunatoa zawadi kwa washindi wawili wa academic na pia tunatoa zawadi kwa washindi wawili wa nidhamu nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tuanze na academic. Kwa upande wa academic tunayo zawadi kwa mshindi wa kwanza, Mchungaji Flaviana Ngabala. Huyu mama amepata 100 ambazo idadi yake nimeshindwa kuzihesabu maana ni nyingi sana. Mungu akubariki sana. Amen.
Tungeongeza makofi mengi kwa ajili ya mama.
Zawadi ya pili ya academic inaenda kwa Prophet Bruno.
Oh. Mpewa zawadi, mpewa zawadi. Sasa ngoja, ngoja, subiri kidogo, ngoja. Hebu tumpokee hapa, aje mtu mmoja hapa mmoja. Praise njoo.
Humu ndani mna vitabu.
Mpokee mzigo kwanza baba hapa, mpokee.
Humu ndani mna vitabu vya thamani ya shilingi kama 40,000, na si hivi tu, yeye nimemzawadia na vitabu vingine hapa.
Hebu mpe na vitabu vingine.
Hivi ni vitabu 25 kwa ajili ya waongofu wapya.
Ongeza makofi na vigelegele tena.
Ninaamini kwamba atavitumia kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amen.
Mungu akubariki sana baba.
Hongera sana baba yetu Prophet Bruno.
Kwenye upande wa nidhamu tunaye Mchungaji Maneno Lutambi.
Mchungaji Maneno popote pale ulipo,
Mungu akubariki sana.
makofi kwake.
Zawadi ya pili inakwenda kwa Mama Sofia Bruno.
Mama Sofia Bruno. Nani kama mama?
Mungu akubariki sana.
Kwa magoti yao mama lazima atakuwa mbena au? Makofi na vigelegele kwa mama jamani.
Asante sana, Mungu awabariki.
Asante sana baba yetu mkuu wa chuo, Mungu akubariki sana. Basi President Worship tuwarudishe watumishi wa Mungu.
Shangilia, piga kelele, kelele kwa Bwana. Shangilia,
Bwana.
Wa mabwana. Shangilia tena.
Hebu tusimame kidogo, tusimame, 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 tusimame.
Kwa Yesu.
Hebu simama hapo ulipo.
Piga kelele kwa Bwana. Shangilia. Sifu Bwana. Kwa nderemo na vifijo.
Tuno.
Ametukuka milele, ametukuka.
Ametukuka. Huyo Yesu Yesu.
Sema wote, ametukuka milele. Ametukuka Yesu.
Hebu tuimbe hapo.
Ametukuka milele. Ametukuka. Shangilia.
Shangilia.
Piga kelele.
Piga kelele kwa Bwana.
Shangilia kwa Bwana.
Shangilia.
Sifu Bwana.
Sifu Bwana wa mabwana.
Wa mabwana.
Hebu cheza kwa kulinga kidogo.
Piga kelele. Shangilia.
Shangilia.
Sifu Bwana.
Sifu Bwana wa mabwana. Ungeongeza tena makofi na vigelegele kwa utukufu wa Bwana Yesu. Unaruhusiwa kukaa. Ninyi leo kazi yenu ni hapo mbele, msichoke, au sio? Au mnachoka timu ya kusifu na kuabudu? Kuna siku moja nilisali hapa, nakumbuka mlisimama kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 12 jioni na hamkuchoka. Sambusa na leo tu tuwapigie makofi tena, timu nzuri kabisa. Mungu awabariki sana. Na haiwezekani mkaa mmevaa nguo mpya kwa ajili ya graduation alafu mkakaa, au sio? La, nguo mpya kusimama bwana, uonekane. Asante sana. Sasa tunafuata kwa mujibu wa ratiba ni historia ya chuo, na atakaye na musika ni Askofu Lukindo. Askofu Dr. Lukindo, tukusumbue tena baba uweze kuja. Praise.
Shangilia. Kwa nderemo na vifijo.
Asante. Karibu baba.
Amen.
Hii microphone imewashwa kidigitali. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu.
Amen.
Ndugu Prophet Bruno, kiongozi wa kanisa hili la Prophetic and Biblical International Ministry, ndugu wachungaji, mitume, wainjilisti na walimu, na ndugu waumini, na ndugu wageni rasmi, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa.
Amen.
Chuo cha Biblia cha Shalom kilianza mwaka 2005 kule Kawe, Dar es Salaam. Na ni vigumu sana kuelezea historia ya chuo hiki bila ya kueleza historia yangu mimi mwenyewe. Mimi nimekuwa mwalimu tangu utoto wangu. Wakati nasoma darasa la 4 nilikuwa napitia kazi walizokuwa wanazifanya kaka zangu. Nilikuwa ninaweka tiki mahali walipowekewa tiki na walimu wao. Wengine wanaweza kuanza juu akaja chini au aanze chini aende juu. Kwa hiyo walimu wangu walijua tu kwamba ndani yangu kuna ualimu. Kwa hiyo baada ya hapo nikahamia chuo cha Biblia kingine Arusha. Na kule Arusha tulikuwa tunasoma na Wakenya, wengine Waganda, wengine Warundi. Kule nako nikapewa kazi ya kuwa mwalimu wa Kiswahili. Baada ya hapo nikahamia chuo cha Biblia cha Dodoma. Mimi nilisoma vyuo vyote vya TAG wakati ule, na nilipofika Dodoma nikachaguliwa kuwa mwalimu wa Kiingereza kwa wale ambao walikuwa wanahitaji Kiingereza. Na nilipofika mwaka wa 3 Nikachaguliwa kuwa mwalimu wa somo moja linaitwa Manabii Wadogo, ambalo ni somo la mwaka wa 3. Just imagine kwamba mimi niko mwaka wa 3 na nachaguliwa kuwafundisha wanachuo ambao wako mwaka wa 3. Kwa hiyo hii inaonyesha wazi jinsi ambavyo huduma ya ualimu ilikaa ndani yangu kwa muda mrefu ambao Mungu mwenyewe aliiweka ndani yangu. Na nimefanya huduma nyingi, nimekuwa mchungaji, nimekuwa askofu mkuu. Baadaye nifika mahali nikasema hapana, wacha wengine waendelee na huduma nyingine, mimi nirudi kwenye kufundisha shule ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni mahafali yetu ya 10. Ya kwanza tulikuwa nayo mwaka 2007 ambapo tulihitimisha watumishi kama 20. Nafikiri hii ndiyo mahafali ambayo ina wanafunzi wengi kuliko mahafali zote ambazo tumewahi kuzifanya. Kwa hiyo niseme tu kwamba historia ya chuo cha Shalom ni historia yangu mimi mwenyewe, na namshukuru Mungu kwamba nimekuwa mchungaji katika kanisa la Tanzania Assemblies of God kwa miaka 20, na nimekuwa mkurugenzi wa elimu katika kanisa hilo kwa miaka kama 3, na nimekuwa mwanzilishi wa vyuo vya enezi katika kanisa hilo, na Mungu aliponifungulia huduma basi nimeanza kuwa mwalimu katika chuo changu cha kanisa la Christian Life Church, ambacho ni chuo ambacho ni mobile, kinaenda kila eneo ambalo kuna uhitaji.
Yes.
Tulipokutana na Prophet Bruno nyumbani kwangu Dar es Salaam Kawe, aliniambia kwamba nimsaidie mambo fulani, nikamsaidia na akaniambia kwamba njoo kanisani kwangu Iringa na utapata wanafunzi kama 25. Siku nilipokuja hapa nikashangaa kuona wanafunzi wanafikia 42. Kwa hiyo nashukuru sana kwamba amefungua mlango kwamba na hii nayo imekuwa campus fulani katika vyuo vyetu. Kwa hiyo kama hukuhitimu mwaka huu, basi hakikisha mwaka ujao na wewe unakuwepo miongoni mwa wale watakaohitimu.
Amen.
Basi kwa ufupi, hii ndiyo historia fupi ya chuo chetu cha Shalom. Mungu awabariki kwa kunisikiliza.
Asante sana. Hebu tumpigie makofi mengi baba kwa ajili ya historia nzuri. Ongeza makofi tena mengi na vigelegele kwa baba. Unajua watu wengine wanashindwa kupiga makofi mengi kwa sababu baba amesema alikuwa na mwandiko mzuri, akachaguliwa kuwa anaandika pale ubaoni. Sasa na mwenzangu, kagua mwandiko wako, ungechaguliwa kufanya nini, au sio?